Kitambulisho cha sebuleni iwapo hakikuwa kimefika. Bi Kinyanjui K. Asante sana mtazamaji. Anaitwa Kinyanjui ndiye mwelekezi siku ya leo, ukipenda unamuita Faith. Lakini hapa mtaani tunamuita K. Mama yake akajua anaitagwa K huku nje. Ananiambia kwamba anajua. Kinyua, karibu sana katika Sebule.
Naam, asante sana Bwana Ojwang.
Sijui umeamkaje siku ya leo?
Niko mzima, tuko sawa kama jinsi unavyoona, hata ingawa leo nimechelewa kidogo, na sana sana ni matatizo ya barabara mahali ambapo ninatoka.
Barabara. Usijali, siku nyingine hakikisha kwamba siku kabla ya makala ya TBT ukinishatumia tu barua pepe na pigia mmoja wa wenzangu ambao hutumia chopa, alafu tunakuchukua mbio mbio kutoka pale uwanja wa Kabare tukulete mpaka hapa hivi, na inakuwa shwari.
Naam, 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 naam. Asante, asante, asante.
Yote tisa, nafurahi kwamba umeweza kufika. Wanasemaga kwamba better late than never, wale ni wazungu, siwaamini sana lakini najua kawia ufike, na heri nusu ya shari kuliko shari kamili.
Kweli kabisa. Ni kweli. Na chelewa chelewa utampata mwana sio wako.
Lakini hujachelewa sana kwa sababu mwana umempata, sio?
Mwana nimempata. Asante.
Haraka haraka haina baraka. Haya, tusimalize hizo methali ukose za kutumia wakati watu hamasishe tufurahie. Haya, ningependa katika kamera hii upate kumsalimia mtazamaji na mjulie hali, alafu mweleze zaidi kuhusu wewe, alafu tupate kuingia katika mdahalo wa siku ya leo.
Naam, asante sana Bwana Ojwang na washikadau wa runinga hii ya KUTV. Kwanza nitoe shukrani zangu kwa kunipatia nafasi hii ndio tuweze kuzungumza mambo ya siasa. Jinsi unavyojua tuko mwaka wa siasa. La pili, ningependa kwanza kupitisha salamu zangu kwa wakaaji wa Kabare, pande ya Kirinyaga County. Tulipokuwa tunazungumza na wao na wakajua kwamba nakuja kwenye kipindi hiki, walinituma salamu.
Ni kweli.
Wakaniambia ukifika salimia Ojwang.
Kweli nimezipokea kabisa. Kabare kukoaje?
Asante, asante. Kabare tuko sawa, wasichana wako sawa, na hata nawakaribisha mkuje huko mpatane na wao, mzungumze mawili matatu, msikizane.
Wasichana wa Kabare wako sawa? Wavulana wa Kianyaga? Wavulana wa Kianyaga?
Vijana ndio kidogo tumeachwa nyuma.
Kuna shida Kianyaga.
Kuna shida Kianyaga. Kianyaga iko Kirinyaga, ni vile majina inafanana.
Ukweli.
Na kwanza kabla sijazungumza sana, ningependa kuguzia swala moja ambalo limekuwa limekithiri sana, limekita mizizi katika eneo letu la Kabare, jambo la barabara. Kama sasa kwa mfano, nilikuwa nafaa kuingia kwenye kipindi hiki saa 1, lakini unapata barabara pale ni bovu kabisa kwa sababu kumenyesha, barabara zimesahaulika.
Ukweli. Kwa sababu kumenyesha, barabara hazijajengwa.
Kwa hivyo tunaendelea kuhimiza viongozi walioko, hata kama tuko katika msimu wa siasa, usisahau kuna ile jukumu ambao wananchi walikupatia.
Kwa hivyo wale ambao wako wamekalia hivi viti kwa sasa wasiingie pale katika siasa kutafuta kura, wasahau, wasipige kampeni sana, wasahau kwamba bado wako na jukumu na wako na takriban miezi 7 ya kukamilisha, wajenge barabara.
Kwa sasa hiyo ni kweli, hiyo ni kweli kabisa. Unajua IEBC bado mpaka saa hizi haijatoa ile ratiba ya kwamba ya kusema watu wafanye ile siasa. Kwa saa hizi, kulingana na maoni yangu, wacha watufanyie kazi,
Waache siasa.
wawache siasa. Manake siasa mzuri ni kufanyia watu kazi, na kama hilo halitawezekana, nataka kuwaambia wananchi wa Kabare na Kirinyaga na hasa vijana Kenya mzima, tuko na nafasi mzuri sana miezi ambayo inafuata, mwezi wa 8, kufanya marekebisho.
Ukweli.
Manake ile shida ambayo iko ni kwamba sisi kama vijana tunasahau sana, tunasahau mahali tumetoka, na wanasiasa wanapokuja tunanunulika haraka na tunasahau shida ambazo tuko nazo.
Ukweli. Ukweli. Umenikumbusha kwamba kuna ile methali ambayo inasema ujana ni moshi, na vile ambavyo nimekuwa nikiangalia Unapata vijana wanachukulia msemo ule ulivyo, hadi vitu ambavyo ni vya maana wanasahau.
Ni kweli kabisa. Yeah.
Vikienda vimeenda, wanasahau miaka 5 iliyopita pengine waliumia.
Ni kweli.
Na kabla tujaingia hapa hivi, Kabare We Want, ni nini mnafanya pale hivyo?
Naam, Kabare ni wazo ambalo nilitokea nalo kwa vile niliona kuna mambo ambayo ya matatizo ama changamoto ambazo zinakumba vijana. Kwa mfano, tuko na changamoto ya ukosefu wa ajira. Unapata kwamba vijana hawana ajira. Na wengine pia wameenda shule, wamefanya ile, wamesoma, lakini hawajui kuna nafasi za kazi mahali pengine.
Ni kweli.
Hilo ndilo lilikuwa wazo kuu nilipokuwa naanzisha kikundi hiki cha Kabare We Want.
Kabare We Want.
Manake tunaposhikana na kama vile Waswahili wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Ukweli. Ni udhaifu.
Tunaposhikana, mimi niko hapa, mwingine ako pale, anasikia kuna nafasi ya kazi mahali, anakuja analetea vijana.
Atamweleza mwenzake.
Ukiwa wewe kijana na ulikuwa umefanya course kama hiyo ambayo inahitajika kwenye kazi, ajira hiyo, utaweza kujaribu na ukifanikiwa, hiyo ndio furaha yetu.
Ukweli. Ukweli.
Jambo la pili, na najua tutakuja kuzungumzia haya.
Tukimalizia huko kwa sababu lazima tuingie katika siasa za taifa nzima.
Ni kweli, ni kweli. Jambo la pili ambalo sana sana linatupea changamoto kama vijana, tumekosa ile sauti. Vijana hawana sauti. Wako nayo lakini hawajatambua kwamba sisi tuko na sauti. Na sauti yetu tukiiweka pamoja itasikizwa. Manake wanasiasa huwa wanafuata jinsi vile watu wengi wanataka. Wakiona masuala fulani yanajadiliwa sana na yanatiliwa mkazo ni wananchi, wanaanza kuiangazia. Kwa hivyo jambo la pili naam.
Kwa hivyo mkikuja mkiwa wengi pamoja, alafu mpate kusema swala hili ndio linatuumiza, kwa sababu mko wengi mtasikizwa.
Ya, naam. Nilikuwa nataka sana kuonyesha vijana kwamba tuko na sauti na tukitumia sauti yetu vizuri tutafanikiwa.
Ndio kweli.
Jambo la tatu ambalo lilifanya nitengeneze kikundi hiki Kabare We Want.
Kabare We Want. Ili la tatu liwe la mwisho, alafu hayo mengine tutayaangazia pale mwisho.
Naam.
Ndio wakaaji wa Kabare kwanza wafikirie kuhusu hayo mambo matatu, ndio tukirejea wao wako tayari wote kuingia Kabare We Want.
Ni kweli, ni kweli.
Jambo la tatu.
Jambo la tatu ni masuala ya utumiaji wa madawa ya kulevya na mambo ya vijana tumeona mambo ya suicide mahali inatoka imeongezeka sana. Na si ati kwamba hawa vijana watu wanajitoa uhai sana.
Kirinyaga watu wanajitoa kitanzi.
Na jambo hilo nilikuwa nataka tulizungumzie, ndio vijana wajue kama uko na shida fulani, sio wewe peke yako ambaye uko na hiyo shida. Kuna mwingine ako na matatizo mengi zaidi kukuliko, na ukisikiliza akikupea story yake labda utabadilisha mawazo yako.
Tuko na shida huku nje. Kweli kweli. Kwa hivyo ilikuwa ni kuja pamoja, mnajengana na mawazo, na kila mtu anasikiza ule mwingine, mnapunguza msongo wa mawazo na kila mtu anakuwa fresh tena zaidi.
Naam. Naam.
Tuzungumzie hawa vijana. Hawa vijana wamekataa kuchukua kura kabisa, kiasi cha kwamba hata ingawa bajeti ya IEBC ilikuwa na upungufu, wameweza kupewa nafasi ya pili ambayo ndio hii yenye tuko ya siku 21 kuanzia tarehe 17 Januari hadi tarehe 6 Februari.
Naam.
Vijana kama hao inanuiwa kuwa ni milioni 4.5, ambao inasemekana hawa milioni 4.5 hawajajisajilisha. Ni wengi, lakini IEBC naona ikilenga hawa inaweza wapata. Hizi kura milioni 4.5 zinakuwa na umuhimu gani kwa hawa viongozi ambao wanataka urais? Kwa sababu ni wengi kufikia sasa, hata ingawa wengine wameacha safari. Mtu kama vile gavana wa Makueni Kivutha Kibwana ameacha safari. Kwa hivyo safari hii inabaki na mtu kama vile gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria ambaye anasimama na chama cha Usawa kwa Wote, mfanya biashara Jimmy Wanjigi ambaye anasimama na chama cha ODM. Vile vile kuna kiongozi wa ODM Raila Odinga na wa UDA na wale wa OKA. Hizi kura milioni 4.5 zina umuhimu gani kwa hawa? Zisipopatikana kutakuwa na changamoto gani? Na mambo kama yale, tuguzie tu yale ambayo uko nayo.
Bwana Ojwang, unaona kwanza saizi tuko katika msimu muhimu sana katika ratiba ya IEBC na sana sana Wakenya vijana ambao wananuia kubadilisha jinsi mambo yamekuwa yakifanywa. Msimu wa kujisajili kama wapiga kura. Hili ni suala muhimu sana, manake demokrasia mzuri inatakikana watu wajiandikishe kama wapiga kura, ndio ile sauti yao ionekane pale na waweze kujiwasilisha.
Ni kweli.
Unapata kwamba kulingana na takwimu, the statistics zinaonyesha vijana ndio wako na zile kura mingi zaidi, na vijana ndio wako na uwezo wa wanaelewa jinsi wanaweza kufanya ile kuangalia ile manifesto ya kila mwanasiasa. Kama ni pande mlengo wa Azimio wanaangalia, kama ni pande ingine wanaangalia, wanaona hasa ni manifesto gani ambayo inaweza ikabadilisha taifa letu.
Ukweli.
Kwa hivyo kama vijana hatuwezi tukabadilisha kama kwanza hatujajisajili kama wapiga kura.
Hatujajisajili. Kwanza tujisajilishe ndo tupate nafasi ya kubadilisha, ama ndo tupate nafasi ya kukataa kiongozi fulani.
Kwanza tujisajilishe. Naam, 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 naam. Naam, naam, naam. Manake vijana wengi kwa saizi, na tuliona haya maneno katika ile registration imekamilika juzi, unapata kwamba vijana wako na ile voter apathy, hawataki kujisajilisha kama wapiga kura. Ukiuliza ni kwa nini, vijana wanakuambia kwamba sisi hatujaona mabadiliko yote katika serikali.
Ukweli.
Na ukiendelea wanakuambia hatutajiandikisha, manake hata hatuoni kama tutasaidika. Lakini ukifuatilia, hata kama tunaambiwa kwamba siasa sio hasa, lakini siasa hizi na upigaji kura huyu ndio unatusaidia kuleta marekebisho ambapo inatakikana. Siasa hii ndio ina determine kama hospitali ambayo wewe unaenda kupata matibabu haina dawa.
Hiyo ambayo unasema haina dawa, hiyo hospitali ambayo unasema madaktari hawatoshi, wewe unaweza kuleta mabadiliko kwa kuleta kiongozi ambaye atasaidia.
Naam, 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 naam.
Lakini kama hujiandikishi basi hauna haja ya kulia.
Kama hauna haja ya kulia. Na mimi hata saa zingine nikiangalia jinsi vijana tunajibeba, inafanya mpaka unafikiria, kwani hawa vijana wenzangu hawajachoka? Kwani hawana tamaa ya kubadilisha taifa letu? Manake ni kweli tunalia, lakini ile connection ya kuona kwamba shida zetu ziko related na ile siasa tunafanya, shida zetu ziko related na wale ambao tunapatia ile trust ya kutuserve kama viongozi.
Ukweli.
Kwa hivyo mpaka naona jambo la kwanza, serikali na viongozi ambao wanataka viti, ambao wanataka kubadilisha, tufanye ile public education, kuweza tuambie vijana wetu kwamba tusipofanya ambalo ile kitu ambayo inatakikana, tusipojisajili kama wapiga kura, tusipohudhuria mikutano, tusipofanya ile kufanya ile kusinikiza mambo ambayo tunataka, mambo yataendelea kukaa jinsi yalivyo na hayatabadilika.
Yale ambayo yanahitajika. Yalivyo. Ukweli.
Kwa hivyo swala hili ni swala muhimu sana, na ningependa kuhimiza vijana wenzangu tujitokeze, tuchukue kura.
Tuhesabike sisi kama vijana, ndo hata wakisema pale hivyo vijana ni 75%, ikuwe inajulikana tuko 75 na tunaweza ongea, tuko na kura za kufanya vile.
Naam. Naam. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Lakini pia kuna swala la demokrasia hapa nchini. Unapata tuko miezi michache
Naam.
kabla ya uchaguzi mkuu, lakini viongozi ambao wanawania kiti cha urais ambao kwa kimombo wanajulikana kama symbols of national unity, kwa sababu wewe kama unasimama rais basi uko na wafuasi wengi sana.
Naam. Naam. That is
Je, ni jambo la busara kuchukua mtu kama huyu na kumpeleka seli na mambo kama yale na kumfungulia mashtaka?
Naam.
Juzi umepata kuona mtu ambaye aliweza kuachiliwa siku ya jana, Jimmy Wanjigi, akiwa anashikwa na kutiwa mbaroni, hata ingawa yeye ni kinara ambaye anataka kiti cha urais.
Naam. Naam.
Hili jambo la kuwatia ndani vinara wa urais ni jambo la busara ama ni tishio kwa demokrasia?
Naam.
Kwa sababu kuna wale ambao wanasema iwapo utashika huyu mtu mweke ndani, ako na wafuasi wengi sana, na hawa wafuasi kwa upande mwingine wanamchukua kama rais, na ni swala bado kama lile ambalo linaendelea katika mahakama ya upeo. Hauwezi kumshtaki rais ama unaweza kumshtaki rais. Huyu mtu apewe heshima kama ya rais.
Kwa sababu wanataka urais. Je, ni tishio kwa demokrasia yetu tunapowaweka viongozi kama hawa ambao ni wakubwa katika seli? Na je, iwapo hatufai kuwaweka ndani, ni vipi basi tutaweza kuhakikisha kwamba tunadhibiti mienendo yao, tunadhibiti matamshi yao ili tuepuke mambo kama vile ya hate speech?
Bwana Ojwang, cha kwanza niseme ni jambo la kughadhabisha sana, manake tangu serikali ya Jubilee yenye iko saizi ilipochukua hatima za uongozi imekuwa ikikuwa characterized na ile kufanya tyrant ama dictatorship. Manake tunaona kwa in many cases koti linasema, kwa mfano tuchukue lile swala la majudges, rais anaambiwa hao majudges wapitishwe, lakini unaona halifanyiki.
Achilia.
Tena juzi tumeshuhudia watu wakifanywa ile unashikwa bila sababu yote. Kwa hivyo mimi ningependa kusema kama kijana, tunaona kwamba demokrasia katika taifa letu iko attacked. Na ndio unaona mpaka serikali ikileta jambo muhimu kama la BBI ambalo linaweza kuwa liko na maswala muhimu ambayo inaweza badilisha taifa letu, unapata watu hawalichukui lile swala, manake wanaona kama kuko na mtego ama mpango wa siri, wako na uoga.
Ukweli. Ukweli. Wanakuwa kuna uoga. Hii BBI inaweza kuwa ni ya kututega.
Naam.
Aha.
Lakini ni vile serikali imekuwa ikijibeba. Kama serikali ingekuwa na ile uwazi na udemokrasia, kwa mfano kiongozi amefanya makosa fulani, mpeleke kotini na ufuate vile koti imeagiza, mfungulie mashtaka.
Fungulia mashtaka. Nikiachiliwa ameachiliwa.
Naam, nikirudi nyuma kidogo, kuna lile swala ambalo uliniuliza, hizi kura za vijana kwamba zitakuwa na impact gani katika.
Unani. Hizi kura milioni 4.5 zikishakuja ndo hizi sasa ziko hapa katika debe ya ABC.
Naam. Naam.
Lina maana gani? Zina maana gani kwa hawa viongozi?
Naam. Ukiangalia 2017 jinsi watu wa Kenya walivyochaguana, the voting pattern, utaona kwamba kuko na kinara wa ODM ambaye saizi yako katika mlengo wa Azimio la Umoja. Kura zake mpaka saizi, mimi kwa maoni yangu ziko na hakuna jambo ambalo isipokuwa kumefanyika uchaguzi mdogo hapa na pale, tukaona amepoteza hapa na pale, lakini huwezi ukalinganisha uchaguzi mdogo na ule uchaguzi mkubwa.
Ukweli.
Manake kuna watu ambao wanapenda pale kiti cha rais, wanapenda kiongozi fulani, lakini huku kwingine wanachaguana in a different way.
Ukweli, ukweli.
Kwa hivyo mimi naona kama itawezekana huyu kiongozi wa Azimio Raila Odinga aendelee kushikilia zile kura zake za 2017, alafu atie bidii kidogo.
Kura kama vile 2017 ilivyokuwa.
Na umeona juzi tulishuhudia pale Thika, kulikuwa watu walikuwa wanasema kwamba itakuwa vigumu sana yeye kupanda kukwea mlima Kenya, lakini vile alipokelewa pale Thika tunaona inaashiria kitu tofauti.
Mlima. Anapanda.
Kwa hivyo kama ataweza, manake mpinzani wake mkubwa ni naibu wa rais.
Ni kweli.
Naibu wa rais anahitaji zile kura za mlima Kenya zikuwe intact, hazijaguzwa hata kidogo, vile zilikuwa wakiwa na Rais Kenyatta.
Vile zilikuwa 2017. Na Rais Kenyatta.
Lakini kihistoria tumeona kwamba watu wa mlima Kenya kura zao huwa hazitawanyiki, na zinapotawanyika ni kama wako na watu wawili wa kutoka sehemu hiyo, kama vile tuliona 2002 zilitawanyika wakiwa na, manake walikuwa na Kibaki na Uhuru mwenyewe.
Ukweli. Na Uhuru mwenyewe.
Lakini all along kura huwa tunazipiga katika one basket.
Ukweli.
Raundi hii
Hata wakati huo kama sikosei sana, hazikugawanyika sana.
Naam, hazikugawanyika.
Hazikugawanyika sana. Ndio maana kwa sababu hadi hapo ndo wanasemaga kwamba Mlima Kenya ni mkate buffalo.
Raundi hii Kweli kweli.
Ikifika ni wakati wa kupiga kura warashikana.
Naam. Raundi hii vile naona rais hajatoa mwelekeo, na tunakumbuka alipokuwa pale Kirinyaga kufanya ile launch ya ile stadium, na kulikuwa na siku ya Mashujaa Day, aliongea na raia akatuambia kwamba yeye hajatoa mwelekeo.
Alisema hivyo.
Alisema hivyo, akatuambia hajatoa mwelekeo, lakini Atatupatia signal.
Kwa hivyo watu waache kujijazia.
Kwa hivyo sisi kama watu wa kutoka Mlima Kenya tunangoja ile signal, manake kiutamaduni watu walikuwa tumekuwa tukisikiza viongozi wetu, hatuwezi tukaenda mbali na vile tutaambiwa.
Mhm. Bado tunangoja siku. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Ukiangalia mpinzani wake, ndio isikae kama ninaegemea sana upande wa Azimio la Umoja.
Hata usiende hapo sana, usiende sana, ni kusimamishe tu kidogo. Hii signal ambayo tunaongelelea kwa sasa ina maana gani kwa hawa viongozi wote?
Naam. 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 Swali nzuri hilo.
Kwa sababu kuna wale ambao wanatafuta hizi swing votes, tukasema ni kura milioni 4.5.
Naam. Naam.
Wanaazimio wako na cheo pale, wana UDA wako na cheo pale.
Naam. Naam.
Hawa viongozi wa OKA wanatoka vyama tofauti tofauti na maeneo tofauti tofauti ya Kenya.
Naam. Naam.
Kuna wale ambao wanatoka Western, kuna wale ambao wanatoka Ukambani, kuna Rift Valley papa hapa.
Naam.
Usimsahau kiongozi wa chama cha KANU Gideon Moi, pia wao hizi kura wanazitaka.
Naam.
Iwapo rais atasimama aseme tunaelekea upande huu, kulingana vile ambavyo umesema hakuna signal bado ambayo imetolewa, akisema tunaelekea upande huu, ina maana gani kwa hizi kura za Mount Kenya?
Naam. Naam. Naam, ningependa kusema kwamba rais ako na usemi mkubwa sana, na vile wanasiasa wanafanya, kama rais ameegemea pande wako, wale wa upinzani watasema kwamba rais hana usemi, ako katika ile phase inaitwa lame duck.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini ukweli ni kwamba ukiwa rais wa Jamhuri ya Kenya uko na usemi, na jambo hilo litajitokeza wazi atakapoamua kutuonyesha mwelekeo.
Mhm. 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 Ukweli.
Ukiangalia tena upande wa UDA, UDA wako na wafuasi wengi zaidi katika mlima wa Kenya.
Mhm. Mhm.
Ni jambo ambalo hatuwezi tukali underestimate.
Mhm.
Lakini unakumbuka kwamba naibu wa rais amekuwa akifanya ile siasa tangu uchaguzi wa 2017 na hakuja kuwa na any main challenger ambaye anakuja kumpatia ile challenge.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kama atashikilia ile usemi yake ya kwamba chama ni kimoja, na pale katika Mlima Kenya tunaona, na hata sio Mlima Kenya, mpaka pande zingine za Kenya, unapata kwamba viongozi wanataka ile inaitwa local parties, kwamba ukienda Mlima Kenya tuko na NARC Kenya ambayo iko na usemi mkubwa huko.
Ukweli. Ukweli. Mhm. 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 Mm. Ukweli. Ukweli.
Ukienda Western wako na ANC ya Musalia Mudavadi na pia wako na ile Ford Kenya iko na usemi mkubwa.
ANC. Mm. Na iko na usemi kule. Mhm. Mhm.
Ukienda pande ya Coast unaona Gavana Kingi pia alianzisha chama chake.
Mhm. Mhm. Kile chama cha PAA.
Naam.
Mm.
Ukikuja pande ya Rift Valley wako na UDA.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hao viongozi kulingana na vile na kwa mtazamo wangu wako na wakipata mlengo ambao utakubali wa maintain ile chama yao, basi huo mlengo utakuwa na nafasi kubwa sana ya kuchukua uchaguzi, kuwin.
Mhm. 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 Ukweli.
Naam.
Kuna watu pale katika mtandao wa kijamii wanaendelea kutiririsha jumbe zao, na kuna mmoja anakwenda kwa jina Jamlek Gitari anasema big up to my incoming MCA Kabare Ward.
Naam, asante. Thank you, thank you.
Huku umeniambia una Azimio pia. You are a great inspiration to the youth.
Nitakupatia hiyo maneno.
Utanipatia ako kahabari nijitayarishe.
Naam, naam.
Haya, vile vile namuona kijana kwa jina Dennis anasema bado katika uchaguzi uliopita mlisema the same thing, kura yako italeta mabadiliko, lakini hata baada ya watu kujitokeza hakuna mabadiliko tumeona. Tuna hakikisho lipi wakati huu tukijitokeza tutasaidika? Huyu anasema kwamba hili swala la kuna mabadiliko limekuwa ni ngoma, imekuwa ni ngoma. Kila siku tunaimba hivi, kila siku tunaimba vile. Tuzungumzie hili swala la kubadilika sasa mara ya mwisho. Last bullet.
Naam.
Ya kwamba hii ni last bullet sasa.
Naam, naam.
Hatutawahi waambia tena kuna mabadiliko.
Naam.
Saa hizi mkikubali kujiandikisha, miaka 5 ijayo tutakuwa na wageni, tutakuwa na viongozi kama vile Kinyua Njuguna pale katika bunge la kaunti ya Kirinyaga na watafanya mabadiliko.
Naam.
Ni hakikisho lipi tunaweza kupatia vijana kama hawa ambao hadi kwa sasa wanaona hakuna mabadiliko ambayo yatakuwa hata wakijiandikisha kama wapiga kura?
Unajua Bwana Ojwang, hakikisho ambalo liko ni kwamba hatuwezi tukaleta mabadiliko kama hatujaweza kupata ile pain ya kusema tunataka kubadilisha. Na jambo la pili, lazima tukuwe na ile information.
Ukweli.
Ukienda kule vijijini, wapiga kura wengi, Wanjiku wa kawaida hajui ile role ambayo kiongozi fulani anafaa ile wajibu wa viongozi.
Ukweli.
Kwa mfano, ukiangalia gavana ako na wajibu wake.
Ukweli.
Kazi yake ni kugawa rasilimali. Kazi ya ule mbunge pale wa MCA ni kuhakikisha kwamba anafanya ile legislation, sheria, anafanya ile oversight, kuensure kwamba ile pesa imetumika jinsi ilivyopangiwa.
Inavyofaa.
Naam. Ako pia na ile kitu ya kutetea watu wake katika mbunge. Kwa hivyo as long as samahani, as long as Wanjiku wa kawaida hajui ile role ya kiongozi wake, tutaendelea kufanya the same same mistake.
Ukweli. Tutaendelea kuumia.
Kwa hivyo jambo muhimu, na nataka kushukuru KUTV kupea vijana nafasi na kufanya ile education, public education, kujua kwamba huyu kiongozi ambaye nitachagua ni role gani ambayo anafanya. Kama barabara iko na shida, ni ofisi gani ambayo tunafaa kuapproach ndio hii barabara itengenezwe.
Tunaweza kufikia
Manake viongozi wamekuwa wajanja. Wakijua kwamba kuna tetezi fulani, wanafanya ile blame shifting.
Ukweli.
Mkisema kwa mfano barabara fulani iko na shida, kiongozi anasema hapana, hiyo barabara ni ya Kenha.
Hiyo barabara sio ofisi yangu.
Naam. Kwa hivyo ile lack of information imekuwa ikitukwamiza sana sisi kama vijana.
Ukweli.
Jambo la pili, tunasahau kwamba uchaguzi sio mwisho wa kuleta mabadiliko. Uchaguzi ni mwanzo tu. Kwamba tukifanya uchaguzi tusirudi nyumbani tuseme naam, tumewaachia hao waendeleze.
Ukweli. Tusirushe mikono na tusife moyo.
Naam. Lazima tufuatilie. Lazima tu ensure kwamba viongozi wetu wako na ile accountability. Kwa mfano tukikuja kwa mfano MP, tunajua kwamba ametengewa suala la security na education.
Ukweli. Ukweli.
Nikichukua mfano kaunti ya Kirinyaga ambayo mimi natoka, hakuna shida ya security, lakini ni kumaanisha kiwango kikubwa cha rasilimali ambayo ametengewa kinafaa kuingia katika ile education, kuboresha masomo, kuensure kwamba kuko na classes enough.
Ukweli.
Na kama tutafuatia mwelekeo wa kufanya ile accountability, tusimalize tu ati tumechaguana tunarudi nyumbani. Na tena tusichaguane manake kiongozi fulani amekuja akakwambia Ojwang, kwetu tunaita kugonga mtu tumbo, ngumi ya tumbo.
Ama ni wetu. Shika.
Ukipewa kitu kidogo
Umegongwa tumbo.
wewe unasahau kwamba miaka 5 umekuwa ukiteseka, unasema sasa huyu ndiye mtu wetu.
Kiumia. Kwa hivyo ni jukumu la vijana, hata baada ya kuchagua kiongozi, usiende tu keti nyumbani sasa ungojee afanye.
Naam. Naam. Naam.
Hapana, ni jukumu letu sisi kama vijana kuhakikisha kwamba tunawaweka mahali ambapo kunajulikana na kimombo kama on toes, pale katika vidole, tuhakikisha kwamba kila wakati wanafanya kazi.
Naam. Naam, na tuko na uwezo, na tuko na uwezo.
Ikikoseka, tuko na uwezo wa kufanya vile.
Manake nimesema vijana ndio wengi, ndio wale wengi zaidi, tuko 70% I think.
Ukweli.
Kwa hivyo tukiamua kwamba tutashikilia kiongozi ambaye sana sana, sana ako na, tunaangalia maono, tusiangalie ako na uwezo mgani wa kifedha. Manake hilo ndilo jambo ambalo limekuwa likitutatiza. Tukue kama hasa wale mababu zetu walikuwa wanasimama na walikuwa na ile ideology. Wakiamua kwamba tunataka kufight na huyu mbeberu, wanapigana na yeye.
Ni mbeberu.
Wakiamua kwamba tunataka kuleta ile multi-party democracy, wanafanya hivyo.
Ni kuileta.
Sasa hawa vijana wetu lazima nao pia wakuwe na ile stand, wakuwe na stand firm, wanachukua position, wanasema tunataka hivi, tunataka kuleta marekebisho na tutayapata kupitia kwa ballot.
Ukweli kabisa. Ukweli. Na wasimame pamoja.
Naam.
Haya basi, vijana popote pale mlipo, basi mnaarifiwa kwamba waweze kujiunga kwa vikundi kama vile Kabare We Want, ndo waweze kuwa na usemi mmoja. Mpenzi mtazamaji, tunapata kufikia kipengee cha tuhamasishe tufurahie. Sasa hapa Bwana Eric, huwa tunakupa nafasi ya kutupa sisi methali moja na matumizi yake.
Naam. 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 Naam.
Tunafurahia, Tunahamasika na tunafurahia.
Naam. Naam. Naam.
Ukifanya hivyo bado hapo ndo unasema zile kwaheri kwaheri zako na kuwasalimia salamu za mwisho watu wa Kabare.
Naam. Naam.
So hapo hivyo ndo unawaambia wakupe kura kwa sababu uko na ajenda, kwa sababu utatenda na mambo kama yale.
Naam. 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 Naam.
Sawa sawa, dakika moja pekee.
Naam, asante. Asante. Kabla sijatoa methali, nitakuomba tu kwa unikubalishe nizungumze na wakaaji wa Kabare kidogo.
Ndio hawa kwa kamera yako.
Naam. Unajua sisi kama watu wa Kabare na Kirinyaga hasa vijana tumekuwa tumesahaulika. Na kwa saa hizi tunavyozungumza, mnajua serikali ya kaunti ya Waiguru iliwafuta madaktari na nurses na clinical officers kazi. Mnajua pia kumekuwa na ile corruption ya hali ya juu katika kaunti letu la Kirinyaga. Na jambo la aibu ni kwamba wale MCAs ambao wanafaa kuensure kwamba gavana wetu amekuwa accountable, kwamba gavana wetu hanyanyasi wale watu ambao ni watu wa kutoka Kirinyaga, wamesaidi na gavana wetu, na kwa saizi tumepewa tutapata nafasi mwafaka kubadilisha katika mwezi wa 8. Na waomba nyinyi wakaaji wa Kabare tusimame na vijana, tuko na uwezo, tuko na ile technology, tunaweza tukafanya ile discourse, na natumai kwamba tuta make the right decision. Manake tukizubaa round hii tutasubiri miaka ingine 5 kuleta ile marekebisho. Kwa hivyo vijana tunajua tunataka kazi, tunataka kuona tumefanya ile inclusivity, na mimi mtakaponishikilia basi nitaensure kwamba hiyo mambo yote ya kuleta inclusivity, ya kufanya sheria, ya kuleta kwamba watu wasifutwe kihorera, na kuensure kwamba pesa yetu, rasilimali ya Kirinyaga inatumika jinsi inavyotakikana. Naam, nikimaliza kwamba ningependa pia kuwakumbusha vijana tuendelee kujisajili. Leo katika kijiji changu wanafanya ile registration mahali kunaitwa Kiang'ombe.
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 Watu ambao wako kule Kabare leo hao watu wa kuandikisha wapiga kura wako hapo Kiang'ombe.
Naam. Yes. Wako hapo Kiang'ombe.
Watu wajitokeze hapo hivyo.
Watu wajitokeze. Na pia ningependa ku congratulate rafiki yangu ambaye leo anafanya ile inauguration ya kukua assistant chief Gachige na Bwana Ndega. Ningependa kumcongratulate manake ni kijana kama mimi. Anaonyeshana kwamba vijana wakipewa nafasi wanaweza wakafanya kazi. Pia ningependa kutoa rambirambi zangu kwa mzee Kadhanga ambaye tunamuita Jamba. Jamba is a brave person ambaye alituacha. Ningependa kutoa rambirambi zangu kwa familia.
Ukweli.
Naam.
Asante sana.
Naam.
Methali yako ni gani?
Methali yangu kwa saizi, methali yangu ni moja. Ni kusema kwamba mbio za sakafuni huishia ukingoni. Hii methali naielekeza kwa wale wanasiasa. Wamekuwa wakituzungusha, wanatupeleka hivi hivi.
Tuko ukingoni, tunakaribia ukingoni.
Sasa tunakaribia ukingoni. Naam.
Ukweli kabisa. Mpenzi mtazamaji, mbio za sakafuni huishia pale ukingoni, na katika huo ukingo ndo tunatamatisha msasa wa siasa ama sebule ya msasa wa siasa mwaka 2022. Siku ya leo tumekuwa naye Eric Kinyua wa Njuguna kutoka upande wa Kirinyaga, upande wa Kabare, ambaye anawania kiti cha MCA katika wadi hiyo. Wadi hiyo bado ni ya Kabare.
Ward ni Kabare Ward, Kirinyaga County, Gichugu constituency.
Kirinyaga County.
Naam.
Na kule kina mama wameamka sana kwa sababu kiti cha ugavana kina mama ndo wanatesa. Ni kuwa 2/3 kule ndo imeshika sana ama ni wanaume wako chini?
Ni kumaanisha hapana. Kusema wanaume wako chini tutakuwa tukiwadanganya watazamaji.
Kwa hivyo ni 2/3 imeshika sana.
Ni kumaanisha tumekubali kwamba society yetu haiwezi ikagrow kama hatuleti women on the table.
Kama kina mama wapewi nafasi.
Naam, naam. So kwa hivyo tunafanya ile empowerment ya wamama, na saizi mimi naweza nikafikiri kwamba wamama they are doing so well in Kirinyaga.
Ukweli kabisa. Ukweli.
Na now it is the high time pia tulete vijana, kwa maana vijana ukiangalia Kirinyaga wamesahaulika, wamejiingisha katika madawa.
Ukweli. Kwa hivyo unasema Wamama na vijana wakishikana watafanya kazi mzuri sana.
Wamama wako sawa, lakini vijana tumesahaulika. Inatakikana vijana kwamba wakuwe on board, manake ndio wako na ile maarifa, wako na ile nguvu, wako na ile mind ya kuleta marekebisho. Naam.
Haya basi, mpenzi mtazamaji, pia wewe nakupa nafasi kama dakika mbili hivi upate kuchukua kikombe chako, sukari na kahawa iwapo ndo unatumia, ukoroge kiasi, alafu nikishapiga yangu funda moja, nikirejea tutapata kuingia upande wa Cameroon katika AFCON 2021, ndo sebule ambayo itakuwa ikifuata. Kwa sasa nasema asante sana, shukran za dhati kwako Bwana Eric. Natumai siku nyingine tukipata nafasi hapa katika KUTV Rise Today, makala ya TBT, na tukualike utaweza kufika.
Asante. Asante. Naam. Na nitashukuru.
Asante sana. Bi Kinyanjui, iwapo uko tayari, nipeleke madukani nipumzike kiasi. Nikirejea AFCON 2021, oye, timu yako ni gani?